Siku ya Jumatano asubuhi ya leo ambapo mpenzi mtazamaji, yani ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Hali gani asubuhi ya leo? Ni matumaini yangu ya kwamba hali yako sio mbaya. Na sio mbaya ni kwa sababu Mungu amekushikilia. Unaweza sema ya kwamba ni kweli, sioni kama ni nzuri, maana kuna haya na yale ambayo ninayapitia. Nililala ni kama yani nimefungua macho, maana sina amani kabisa. Mafikira yamekuwa ni mengi ndani yangu, lakini yani huwa ninakukumbusha tu mtazamaji wangu, mshukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu, maana katika hali zozote zile amekushikia. Na ndiposa unaona ya kwamba unaamka ukiwa amekubariki na huo uhai, maana kuna wengi walikuwa yani wanatarajia waamke katika uso wa dunia, lakini hayo hayakuweza na kuwatokea. Lakini wewe hata kama unaumwa, hata kama unapitia yapi, Mungu amekushikilia tu na Mungu ameweza na kukuamsha. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Hata kama unasikia moyo wako umevunjika vunjika, ukaweza na kuendelea na kupokea nguvu mpya kutokana na neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalishwa nayo kwa asubuhi ya leo. Karibu tukabarikiwe pamoja, maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani yuko hapa tayari kabisa ili akaweza na kutupakulia chakula cha kiroho ambacho Mwenyezi Mungu ameweza na kumwandaa nacho ni kwa sababu yetu. Karibu.
Mtazamaji mpendwa, Alhamisi njema ya baraka. Matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuamsha ukiwa mwema, uko mzima na hakika unafurahia huo uzima. Hata hivyo, tunashukuru Mungu kwa yote ambayo ametutendea. Karibu katika neno letu la siku, nikitumaini ya kwamba neno hili litaweza kuwa neno la baraka kwako. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba Mtakatifu, asante ni kwa ajili ya neno lako ambalo ndilo chakula chetu cha kiroho. Asubuhi ya leo ninaomba ni kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana tunaenda kulipokea na mtumishi wako mtazamaji anaenda kunitazama na kulisikiliza. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu ili neno hili likaweze kuwa ya baraka kwake na likaweze kumuinua na akaelewe mapenzi yako Bwana jinsi yalivyo. Msaidie Bwana, nena nami ili nikanene na mtazamaji. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi, tuomba na hata kushukuru. Amina. Tutasoma neno letu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu kifungu cha 5 mstari wa 13 na 14. Hata hivyo tufuke twende mstari wa 17 mpaka 19. Mathayo Mtakatifu 5 13 mpaka 14, 17 tufike 19. Neno la Bwana lasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Mstari wa 17. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kulitimiza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka, hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno letu la leo ama lengo letu la leo, Zungumzia juu ya kutimiza sheria, kutimiza sheria. Katika mafunzo haya yake Yesu Kristo, baada ya kuwa na mafunzo the Beatitudes pale mlimani, Yesu anazidi kuwafunza makutano ili wakaweze kuelewa ya kwamba wao ni mfano mwema na kunayo sheria ambayo wanastahili kulitimiza, wanastahili na hata kuhakikisha ya kwamba wametimiza mambo fulani. Na ndio sababu ananena kuhusu chumvi na hata kuhusu nuru, vitu ambavyo wewe kama mtazamaji ni vitu ambavyo unaona, unajua, una vienzi. Na ninajua ya kwamba hakika vitu hivi, mfano ambao Yesu Kristo alipeana, anasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Chumvi, tunajua ya kwamba chumvi ni tunakitumia chumvi katika nyumba zetu kwa ajili ya kuongeza ladha, kwa ajili ya kuleta kuhifadhi na kufanya mambo mengi sana. Na Yesu Kristo anao mtazamio ya kwamba mwanadamu kama chumvi, mwanadamu kama mwangaza, kunayo reflection, kunayo matumaini ambayo yanatumainiwa, yanaonekana, kunayo kazi ya mwangaza na kazi ya chumvi. Na ndio sababu hii Yesu Kristo anataka ili tuweze kuelewa ya kwamba sisi tuko na jukumu ya kufanya sisi kama Kristo. Wewe kama mtazamaji unalo jukumu la kufanya jambo fulani, na ndio sheria ambayo tunahitaji kuelewa ya kwamba kunalo jambo ambalo tunastahili kulitimiza. Tunaambiwa ya kwamba believers are to be corporate example of Christ's love. Sisi kama Wakristo tunastahili kuwa mfano mwema wa upendo wake Yesu Kristo. Kwa maana mimi kama mwanadamu, kama nitakuwa mtu wa kuhifadhi, mtu wa kuongezea ladha kwa wengine, kama vile Kristo alivyokuwa, kuwa mwangaza kwa ulimwengu, kuwa mwangaza kwa watu wale wengine, ninazidi kuonyesha mfano wake Kristo. Kwa maana Kristo alikuwa chumvi kwa ulimwengu, Kristo alikuwa kama mwangaza kwa ulimwengu, na mimi hata hivyo nastahili kuwa hivyo. Na ndio sababu Kristo alivyokuja hapa ulimwenguni, alikuja ili akaweze kuhakikisha ile sheria iliyowekwa hajaivunja, bali ametilia nguvu. Alikuja kuitimiliza, kuhakikisha kwamba watu wameweza kuelewa. Kwa hivyo sisi kama Wakristo, we should be personal witness to communicate who Jesus is and why he came into the earth. Sisi kama Wakristo, wewe kama mtazamaji, ni kazi yako kuelewa ya kwamba unastahili kufunza wengine, kuwaonyesha wengine mfano wa Kristo, na watu wakaweze kuelewa kwa nini Kristo kwa nini alikuja hapa ulimwenguni. Ijapokuwa Wayahudi waliona ya kwamba ni kama alikuja kuvunja sheria, lakini la hasha. Anasema yeye mwenyewe, mimi nilikuja hapa ulimwenguni ili kuweza kutimiliza sheria, kutimiza sheria yake Mungu. Na sisi kama Wakristo, sheria yake Mungu kwetu ni nini? Anasema ya kwamba be the salt and the light to the world. How shall we do this? We need to participate in local community of faith. We participate in speaking the word of truth to the community. Tunahubiria, tunawaambia mataifa yote, tunawaambia watu wote, the community, about who Christ is. Kueneza lile injili kwa wale wote ambao hawajamjua Kristo. Wewe kama Mkristo uko na jukumu la kufanya. Uko na kazi ambayo Mungu amekupa ili ukaweze kufanya. Being the salt and the light to the world. Are you bringing the light to the world? Are you bringing a taste to the world? Are you preserving to the world? Are you healing to the world? Because this world needs somebody who is like that. How Christ he was. Ili ukaweze kuonekana, ili ukaweze kueleweka, ili ukaweze kujulikana jinsi wewe ulivyo. Inakupasa wewe mtazamaji kujua hivyo. Now, kama Wakristo, we are called to teach and practice the greatest command.
Gani katika mstari wa 19? Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali atakayezitenda. Now, the keyword here is to teach and practice. Kufunza na kuonyesha. Kufunza na kutenda. Si ati ya kwamba utafunza na ukose kuonyesha. We should be good example to the world. As Christ he was. Tutimize hii sheria. Tufunze watu sheria ya Mungu inasema hivi na hivi. Sheria ya Bwana inasema hivi na hivi. Neno la Bwana linasema hivi na hivi. Tufunze watu ili wakaweze kuelewa. Na watakapoelewa na kulishika, hata hivyo, the Bible says, atakaye zitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Je, unatazamia kurithi ufalme wa mbingu na hata kufurahia pamoja na Kristo? Funza wengine na tenda sheria za Bwana. We are teachers of the world. As Christians, we should teach the world on how to live, on how to embrace on Christ. We can demonstrate the law by serving others. Jesus act of washing the disciples their feet. Tunastahili kuonyesha ili huu ujumbe ama kutimiliza ili neno la Bwana, kuonyesha hii sheria. Kristo mwenyewe tunakumbuka kwamba before he died aliosha wanafunzi wake miguu, kuonyesha ya kwamba it is serving others. When I serve others, it is showing that as Christ served me, as Christ loved me, as Christ showed that love to me, still as a Christian, nastahili kuonyesha hata hivyo kwa wengine, kwa maana hivyo ndivyo Kristo anavyohitaji. Kristo anataka hivyo tuweze kutimiza ili hii sheria, ili katika ufalme wa mbingu tukahesabiwe haki. Je, mpendwa mtazamaji, unahitaji kuhesabiwa haki katika ufalme wa Mungu? The keyword is to teach and to practice. Kufunza na kutenda. Fundisha watu neno la Mungu, tenda mapenzi ya Mungu, na hakika utaweza kuona, utaweza kupokea, utaweza kuona uzima huu na neno la Bwana litaweza kuenea, lakini kupitia kwako. Tendea wengine haki, onyesha jinsi Kristo alivyokuonyesha, wapende wengine, yatende mema kwa watu wengi, na hakika Kristo ataweza kukubariki, na hakika Kristo ataweza kukuonekania. Wacha hili neno likaweze kuwa baraka kwako. Wacha hili neno likaweze kukusaidia kuwewe kuwa chumvi, kuwa mwangaza, na hata kufunza wengine sheria ya Mungu. Na hata hivyo hata wewe uwe mmoja wa kutimiza sheria yake Kristo. Bwana aweze kukubariki na aweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante ni kwa ajili ya neno hili ambalo mpenzi mtazamaji ameweza kulisikia. Ninaomba Bwana, kama vile neno lako limetuambia ya kwamba sisi ni chumvi ya dunia, sisi ni nuru ya ulimwengu. Na hata hivyo Bwana, tukionyesha na hata ulimwengu haya mambo, wewe mwenyewe Kristo ulikuja ili kutimiliza hata amri iliyowekwa. Mungu, ninaomba sisi kama wa kanisa lako, sisi kama wapendwa, sisi kama Wakristo, yeye kama mtazamaji akaweze kutimiza sheria yako na kuwafunza wengine na hata kuonyesha kwa mfano jinsi wewe Kristo unavyohitaji. Baraka zako na neema yako Bwana ikaweze kuwa juu ya mtazamaji, na mbariki katika mambo yake yote anavyozingatia Bwana kuyatenda mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi twaomba na hata kushukuru. Amina.
Nguvu za maombi. Ni kweli kabisa kuna nguvu ndani ya maombi. Mwenyezi Mungu akaweza na kutuonyesha tutaweza na kumfikia namna gani, na tumeweza na kufundishwa na tukajua ya kwamba ni kupitia tu kwa maombi, na tunafaa na kujua ya kwamba na kuelewa kabisa kuna nguvu ndani ya maombi. Tudumu ndani ya maombi.
Na tuombe tukiwa tunaamini kile ambacho tumeomba Mwenyezi Mungu kitaweza na kutimia. Ataweza na kinacho. Kwa wakati wake tutaweza na kuona matunda, tutaweza na kuona majibu mema wetu. Tuendelee na kumwamini na tuendelee na kujipeana. Haijalishi hilo jambo umeombea kwa wakati mgani, lakini zidi na kukaa ndani ya maombi, na ipo siku utaweza na kupokea majibu na utaweza kutoa ushuhuda ya kwamba umeweza na kuona nguvu za Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho umekuwa ukiombea. Mungu na kubariki. Mungu atembee pamoja nawe. Na pasta pia, Mungu na akubariki. Shalom.